Heke mundu giceraga kuu. Kuna kimwanaume inatembea kwa huyu mama na unajua ni mjane ama ni single mother. Na uko na uhakika weke mundu rume gĩũkaga nyanya. Saa 8 ya usiku unasikia mlango pu. Na saa 11 unasikia pupu, najua kimeondoka. Lakini hauwezi zungumza. Unaweza za ndethoire mumioni, ethoire mumianĩrĩri. Imagine kuna watu ambao wanapata ripoti ni kubaya. Kuna watu ambao Mungu anawazungumzia. Kuna watu ambao kupitia kwa neno la Mungu, Mungu anawatahadharisha. Anawaambia ya kwamba mbele hakuko sawa. Lakini unakuta ya kwamba wako katika hali inaitwa comfort zone. Hawataki kwenda an extra mile. Hawataki kuendelea katika maombi. Wanataka tu maombi ya kuingia na kujitoa. Atukuzwe Bwana Yesu. Nikuulize swali. Unafikiria tunapoendelea shaitani hufurahia? Kazi yako inapopamba, kazi yako inapoendelea kutengeneza faida, elewa ya kwamba shaitani anajipanga na kukuchekelea kama Tobia na Sanibalati. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukue watu wenye hekima, watu kama akina Nehemia wanaotambua. Na maandiko yanasema ya kwamba hata kuna Wayahudi waliokuwa wanakaa miongoni mwa hao akina Tobia na Sanibalati, na waliposikia mipango inayopangwa hawakunyamaza. Agoco mwathani. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ, ũngĩigua gũkĩbangwo ũru wĩkaga atĩa? Ariaima, ongea ukweli, what do you do? Wengi maugaga reke ciume nene. Wengi wanasema, oh, mdomo wangu hautaongea. Yaani kunaharibika ukiwa hapo na ulijua. Ingĩmenya nĩ ũroĩ gũcoke kũgĩe thĩna, no gwĩta igũrũ rĩtuĩke mũira. Atukuzwe Bwana Yesu. Na nikwambie umeshikamana katika dhambi kwa sababu ulifahamu. Kunahitajika watu ambao wakisikia ya kwamba kuna hatari wanakimbia na kusema ti kwega nĩ twĩbange. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umesikia mambo ya ndugu yako ikipangwa, lakini unasema ni ndikuga, reke one ũguo, wacha aone. Eonaga muno, anajionaga sana. Sasa ni wakati wake apigwe rada, ehũrwo rada nyoroke, egũkoma ta bahasha. Yaani kuna watu ambao wanafurahia shida za wengine. Mungu anakuambia nyumba ya fulani iko hatarini, na we handũ ho mũteithie kuhoya, badala ya umsaidie kuomba ũgathiĩ kũmemerekia. Nĩ ũrakĩigua ĩkũringa thĩ hecoreka mũndũ ataanguka chini. Oh my goodness. Lakini hawa walinzi ndugu zetu, hata ninawaita ndugu zetu, ambao walikuwa ni Wayahudi, waliposikia vile maadui wanavyojipanga, waliletea Nehemia ripoti. Ambia huyo mwingine usikalie ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Let us be our brother's keeper. Tuwe ni sisi ambao tutakaoangaliana sisi kwa sisi. Nikiona hatari ambayo inakuelekea, ninasimama kukuombea na ninakuarifu, ninakuambia iko hatari. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you for sure, Mungu hawezi kufanya ujue siri fulani. Hatari inayokuja ufikirie umejua just for the sake. Mungu amekufanya uijue ili uweze kusimama kwenye pengo, uweze kuombea hiyo jamii, sio kwenda kunena na kugojea mwanguko. Hello. Na hata katika hilo ni kuarifu ya kwamba tunastahili kuangaliana sisi kwa sisi. Unaweza pata ya kwamba ndugu yako, dada yetu anaanguka. Neguo anaanguka. Anaanguka. Wacha kutaka anguke. Wona agĩtũgũga mũnyitĩrĩre. Ukiona ya kwamba ndiye huyo ako karibu kuanguka, ana kutuguga kunaitwaje kwa Kiswahili? Imeenda. Kutuguga. Mwalimu ndũngĩndeithia. Unakuta ya kwamba hasimami vizuri. Ndiye huyo akaribu Anguke. Si umshikilie asianguke jameni. Si ukiona ninaanguka si unishikilie nisianguke. Kwa nini ukubali nianguke ukiwa? Kumbe wewe Mungu alikuweka uwe mlinzi. Maandiko yalisema hivi, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Na kama hutatoa ripoti, damu ya huyo mtu itakuwa juu yako. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ aigana managwo ũkĩmenyaga. Naona kini warega kũũria. Ngai! Si umeona umekataa? Kwa sababu wengi wanakubali mtu aanguke. Yaani umesikia fununu hata unajua wazi wazi. Heke mundu giceraga kuu. Kuna kimwanaume inatembea kwa huyu mama na unajua ni mjane ama ni single mother. Na uko na uhakika weke mundu rume gĩũkaga nyanya. Saa 8 ya usiku unasikia mlango pu. Na saa 11 unasikia pupu, najua kimeondoka. Lakini hauwezi zungumza. Unaweza za ndethoire mumioni, hethoire mumianĩrĩri. Yaani unajisimamisha hapa na mithali za Ukikuyu ya kwamba swara hana shida na yule ambaye anamuona, ako na shida na yule ambaye anapiga yowe. Wewe, hiyo ni roho ya ushaitani. Tunapoingia katika uungu ni kusema nimejua unatembea katika njia mbaya, sitakubali uanguke nikiwa reke ũgwe ngwĩrĩte. Atukuzwe Bwana Yesu.